Watu wawili jinsi ya kike wakazi wa Kiwanja, kata ya Mbugani, wilaya ya Chunya, mkoani Mbeya, wanadaiwa kuuawa na mtoto mwingine mwenye umri wa miaka 2 kujeruhiwa kwa vitu vyenye ncha kali nyumbani kwao. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa aliyeuawa ni mwalimu Harriet Lupembe wa shule ya msingi Mbugani na mwingine ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza sekondari ya Isenyela aliyekuwa anaishi na mwalimu huyo. Taarifa za mauaji hayo zilipatikana jioni Machi tarehe 30 mwaka 2024 baada ya mwalimu huyo kuto kufungua duka lake na simu yake kuto kupatikana, pia kutoonekana kanisani wakati si kawaida yake. Baadhi ya mashuhuda wamedai kuwa aliagiza bidhaa za dukani kutoka Mbeya. Baada ya kutoonekana, bidhaa hizo ziliachwa nje. Taarifa zilitolewa kijijini kwa mwenyekiti Gideon Kinyamagiha, ambapo uongozi ulitoa taarifa polisi, ambao nao walifika na kufanya uchunguzi wa awali kisha kuchukua miili na kwenda kuhifadhi hospitali ya wilaya ya Chunya kwa uchunguzi zaidi, ambapo majeruhi yamekimbizwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Akizungumza kwa niaba ya jeshi la polisi, Kamanda Kuzaga amezungumza kuhusiana na tukio hilo, ambapo amesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa mtu alivamia nyumbani kwa marehemu na kuanza kuwashambulia, na baada ya kufanya hivyo alifunga milango kwa nje na kuondoka na funguo. Chanzo cha tukio hilo bado kinachunguzwa. Majeruhi mtoto Haris Mtweve anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya. Tumsikilize Kamanda Kuzaga akizungumza.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamtafuta mtu aliyehusika katika tukio la mauaji ya watu wawili ya mwalimu ambaye anaitwa Harriet Lupembe miaka 37, aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi Mbugani, pamoja na Ivon Tatizo miaka 15 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Isenyela. Wote hawa ni wakazi wa kijiji cha Kiwanja katika wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya. Tukio hili limetokea Machi 31 mwaka 2024 majira ya saa 2:30 za usiku, wakati marehemu akiwa nyumbani kwake sebleni, na alikuwa na hawa watoto wawili ambao ni Ivon Tatizo na Harris Barnabas Mtweve mwenye umri wa miaka 6. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya Kengold iliyoko Chunya. Yeye huyu mtoto wa umri wa miaka 6 ameweza kujeruhiwa sehemu ya kichwani kwa kupigwa na kitu butu. Uchunguzi wa awali unabaini kuwa mtu huyu alivamia nyumba hiyo na kuanza kuwashambulia, na baada ya tukio hilo la kuwashambulia alifunga milango ya nyumba na kisha kuondoka na funguo. Chanzo cha tukio hili bado kinaendelea kuchunguzwa, na majeruhi ambaye ni mtoto Harris Barnabas Mtweve, yeye amekimbizwa katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya kwa matibabu zaidi. Hali yake bado haijaimarika. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na uchunguzi wa tukio hili, ikiwa ni pamoja na msako mkali kuhakikisha kwamba linamtia mtu au watu waliohusika katika tukio hili. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa mtu yeyote mwenye taarifa za mtu au watu waliohusika katika tukio hili waweze kutufikishia hizo taarifa ili sisi jeshi la polisi tuweze kukamilisha swala zima la kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria.
Naam, huyo ni Kamanda Kuzaga akizungumza kwa niaba ya jeshi la polisi juu ya tukio hilo la kusikitisha lililotokea huko mkoani Mbeya katika wilaya ya Chunya. Na hii ni News Updates. Jina langu ni Latifa Leonard Kita. Tumechangamka.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.